Salaam. Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine sasa, ambapo wataalamu wanaosimamia sekta ya elimu katika wilaya na mikoa nchini wameshauriwa kusimamia ubora wa elimu inayotolewa katika maeneo yao ili kuinua kiwango cha elimu nchini. Wito huo umetolewa mkoani Mwanza na naibu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi Stella Manyanya wakati akifunga mafunzo ya mtaala mpya wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu ujulikanao kama KKK yaliyowashirikisha wadhibiti ubora wa elimu kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa na Magharibi. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Amicus Butunga mwenye taarifa ifuatayo.
Mafunzo yanayolenga kuwajengea uwezo wa mtaala mpya wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu KKK yaliyowashirikisha wadhibiti wa ubora wa elimu kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na Magharibi yamehitimishwa na naibu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi Mhandisi Stella Manyanya, ambaye amewapa maelekezo wataalamu wanaosimamia sekta ya elimu nchini.
Kuhakikisha kuwa walimu na watendaji wengine katika sekta ya elimu wanasimamia kikamilifu katika utekelezaji wa majukumu yao. Binafsi siridhishwi sana na nidhamu iliyopo sasa katika utendaji wetu wa kazi.
Maelekezo hayo yanayolenga kuinua kiwango cha utoaji wa taaluma yametolewa pia kwa wadhibiti wa ubora wa elimu nchini.
Tunatarajia kwamba sasa tukienda kufanya ukaguzi wa ghafla, maanake mkaguzi na yeye anakaguliwa. Kwa hiyo hata mimi hapa namkagua pia mkaguzi. Kwa hiyo tukienda kufanya ukaguzi, tunatarajia kwamba sasa tuanze kuona matokeo. Ukimwamsha mtoto darasa la pili unakuta anakusomea. Ukikagua darasa la tatu unakuta hakuna aliyeingia ambaye hajui kusoma, kuhesabu na kuandika.
Kisha Waziri Manyanya akawageukia walimu nchini.
Tumejidhalilisha wakati mwingine sisi wenyewe, tumejinyanyapaa sisi wenyewe kwa kusema kwamba unajua walimu wa siku hizi hawana uwezo, walimu sijui, tunajisingizia, tunajichafua hivi hivi mpaka inafikia sasa nafasi za ualimu katika shule mbalimbali mpaka aletwe mtu kutoka nje. Sasa nawaomba, sisi tukiamua tunaweza kuibadilisha Tanzania. Sio mwalimu kulalamika tu mpaka mtoto mdogo anamsikia. Tujiinue, tujiongeze.
Wadhibiti 354 wa ubora wa elimu kutoka mikoa ya Mwanza, Geita, Simiyu, Tabora, Kigoma, Kagera pamoja na Mara wameshiriki kwenye mafunzo hayo ya juma moja yaliyofanyika katika chuo cha ualimu Butimba jijini Mwanza.
Pia wamewezeshwa katika upimaji ili waweze kuelewa dhana ya upimaji, kwa sababu tunasisitiza sana upimaji kuliko mitihani. Na pia wamepitia maandalizi ya ufundishaji kwa kuangalia azimio la kazi na andalio.
Matumaini sasa ni tele miongoni mwa baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo.
Kitu ambacho nimejifunza kikubwa ni kwamba kumbe kuna haja ya wakaguzi kuwa mahiri ili waweze kuwakagua na kuwasaidia walimu.
Kupitia mafunzo haya na jinsi mitaala tulivyoelekezwa ilivyoboreshwa, hakutakuwa na mwanafunzi ambaye atafika darasa la saba ambaye atafika darasa la saba hajui kusoma na kuandika.
Tulikuwa tuna uelewa mdogo kuhusu hizo KK, lakini sasa hivi ni wadhibiti wa bora wa shule wazuri sana, tumepata maelekezo mazuri sana na tutayatumia.
Walimu wanatakiwa wafundishe kwa moyo wa upendo. Hata na sisi wadhibiti ubora wa shule tunatakiwa tuifanye hiyo kazi kwa moyo wa kujituma, kwa moyo wa uzalendo, kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa bora.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.